Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Marekani Donald Trump anasema kuna ishara nzuri baada ya kitovu cha ugonjwa wa korona mji wa New York kuwa na idadi ndogo ya vifo na maambukizi usiku wa kuamkia leo. Na serikali nchini Uturuki yatoa maelekezo mengine ya tahadhari baada ya idadi ya maambukizi kuongezeka katika taifa hilo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Katika matangazo haya tunakuletea taarifa zinazojiri kuhusu janga la korona, na huku dunia ikiendelea kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, kufikia sasa kuna maambukizi milioni 1.3 kote duniani. Karibu watu 70,000 wamefariki dunia, lakini maambukizi na vifo vimepungua nchini Uhispania na Italia katika siku za hivi karibuni, ishara kuwa huenda amri ya kutotoka nje inafanya kazi. Nchini Italia, taifa lenye idadi kubwa ya waliofariki duniani, jana ni watu wachache tu waliofariki, ikiwa ni habari njema tangu tarehe 19 mwezi Machi. Na kwa Uhispania, nchi ya pili kwa idadi ya vifo, watu wengine 674 wamefariki dunia, lakini hiyo ilikuwa idadi ndogo zaidi katika kipindi cha juma moja. Na hapa nchini Uingereza, serikali imesisitiza kuwa Waziri Mkuu Boris Johnson bado yuko makini akiongoza mikakati ya taifa ya kukabiliana na virusi vya korona licha ya kuwa amelazwa hospitalini akiugua maradhi ya COVID-19. Uingereza ina watu 50,000 walioambukizwa. Na sasa tuangazie Marekani, nchi yenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi duniani, huku kukiwa pia ikiwa na taarifa nzuri. Jijini New York, kitovu cha mlipuko huko nchini Marekani, idadi ya maambukizi mapya na vifo imepungua. Idadi ya walioambukizwa kufikia sasa nchini humo ni 330,000, huku takriban watu 10,000 wakiwa wamefariki dunia. Tupate kufahamu hali halisi ilivyo nchini humo sasa, tujiunge na mkazi wa Marekani Wilson Kuja. Naam, Bwana Kuja, karibu sana. Kuna angalau taarifa za vifo kupungua na wengine kupona. Hebu tuambie hali iko vipi sasa hivi?
Kwa kweli ni hali ambayo inatupa matumaini kwa hali halisi ilivyo kwa sasa hivi. Kumbuka kwamba shughuli zote zimesimama, uchumi umesimama, vitu vyote vimefungwa, kasoro zile ambazo zinasaidia kuendeleza maisha ya binadamu kama hospitali na maeneo ya kununua vyakula, lakini shughuli zingine zote zimesimama. Lakini hali halisi ni kwamba tuna wasiwasi mkubwa na tunajaribu kufuatilia kwa makini hali ilivyo inavyokwenda kwa sasa hivi.
Na shughuli zimesimama, Wilson Kuja, kama wanavyosema, lakini kwa muda mfupi Marekani imekuwa na maambukizi ya kasi sana. Maisha ya watu mitaani iko vipi hasa?
Kwa jinsi ambavyo tunaongelea maambukizi ya New York ni kwamba ni mji mkubwa, ni mji ambao kuna mwingiliano mkubwa sana, ni watu wengi sana. Kwa hiyo mwingiliano huo, kama ambavyo serikali haikuwa makini sana mwanzoni, imeweza kuambukiza watu wengi sana kwa muda mfupi. Lakini pia tukiangalia maeneo mengi, Marekani watu wanasafiri sana. Kuna shughuli nyingi sana za kusafiri. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mwingiliano mkubwa sana, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwa watu kuambukizana. Lakini kwa mitaani kwa sasa hivi ni kwamba sehemu nyingi, state nyingi sana wameweka order ya kutoondoka nyumbani, yani watu wakae nyumbani, kasoro wale ambao tu wanakwenda kwenye shughuli za kazi za kuokoa maisha ya binadamu.
Na tunafahamu Wilson Kuja kwamba Marekani ni hasa na jiji la New York ni jiji tajiri sana, lakini tumeona wanakuwa wanaomba msaada wasaidiwe, hasa kutoka kwa meya wa jiji hilo. Hapa hii hali iko namna gani hasa?
Kwa kweli tuseme tu kwamba New York imeelemewa. Maambukizi ni mengi, hospitali zake zote zimejaa, na sio kwamba wanaomba tu msaada kutoka sehemu nyingine, lakini wanaomba tena madaktari walioko ndani ya nchi na wale wauguzi waende kusaidia kuokoa maisha ya watu. Ugonjwa huu sio kwamba unaua tu wagonjwa peke yake, inaua pia wauguzi, inaua madaktari. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kimeingia kwenye sehemu ambayo yani serikali inajitahidi kwa namna yote ile kupata msaada wowote. Lakini pia kumbuka kwamba New York imekuwa kwenye mzozano kidogo na rais wa nchi, gavana wake, kwamba Kuna uwezekano kwamba hawapati vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kwa ajili ya yeye kuendelea kusaidia wananchi wake, inabidi aombe msaada kutoka sehemu nyingine yoyote.
Naam, ni Wilson Kuja huyo akiwa Marekani. Naam, Uturuki ambao pia inakabiliwa na wimbi la mlipuko wa COVID-19 unaoenea kwa kasi duniani imeweka vikwazo zaidi kujaribu kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Idadi ya wagonjwa imeongezeka kwa kasi tangu mgonjwa wa kwanza alipopatikana karibu mwezi mmoja uliopita. Idadi sasa ni zaidi ya watu 27,000, kasi ambayo ni kubwa kuliko Italia, Uhispania au hata Uingereza. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Polisi katika vituo vya ukaguzi kwenye viunga vya Istanbul. Moja ya hatua mpya za kupambana na korona. Miji 31 mpaka sasa imefungwa kabisa, isipokuwa kwa shughuli muhimu. Hata hivyo, Rais Erdogan wa Uturuki anasema magurudumu ya uchumi lazima yaendelee kuzunguka. Hii inamaanisha watu bado wanakwenda kazini. Kuvaa barakoa sasa ni lazima, lakini sio kukaa nyumbani, labda uwe chini ya miaka 20 au zaidi ya miaka 65. Meya wa Istanbul ambaye ni kigogo wa upinzani anakabiliwa na mzigo mzito. Jiji lake lina wagonjwa wengi zaidi na anasema kufunga kabisa shughuli ni muhimu.
Mesai günleri oluştuğunda
Tulivyohesabu ilikuwa watu milioni 1.1 wanatumia usafiri wa umma kwenda kazini kwa siku. Sasa tunaona magari mengi binafsi. Asilimia 15 wako mitaani. Hii ni sawa na watu milioni 2 au 2.5, sawa na jiji la Ulaya.
Kama ilivyo kwingineko, virusi vinaua watu wanaojaribu kusaidia wengine. Ndugu wa Dilek Tatlay wametutumia video hii. Alikuwa muuguzi na mtoto pekee kwa wazazi wake. Idadi ya vifo Uturuki bado ni kwa mamia, sio maelfu. Lakini janga la korona linakwenda kwa kasi duniani.
I cannot sleep well.
Silali vizuri, nina wasiwasi.
I'm so concerned. My grandparents are over 89, 90.
Babu na bibi yangu wana zaidi ya miaka 89 na 90.
Huyu ni mtaalamu wa biolojia wa Uturuki anayeishi Marekani, anafuatilia hali ilivyo.
The cases are increasing very rapidly, much more rapid than many countries, including Italy, Spain, and US and China.
Wagonjwa wanaongezeka kwa kasi kuliko nchi nyingi, kuliko Italia, Hispania, Marekani na hata China. Hii inashtua sana.
So this is very alarming.
Huku virusi vikizidi kusambaa, mitaa ya Istanbul imekuwa kimya. Sala za pamoja katika msikiti huu wa kihistoria hazipo tena. Ujumbe ni swali nyumbani. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka hapa, nikikutangazia kutoka hapa London. Mimi ni Wazir Khamsin. Naam, sasa tuangazie hali ilivyo barani Afrika kwa sasa. Maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 sasa yameenea kwa karibu nchi zote barani. Kuna watu 9,000 ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona Afrika, kulingana na kituo cha kudhibiti na kuzuia kuenea kwa magonjwa. Afrika Kusini bado ina idadi kubwa zaidi ya watu wenye maambukizi haya, huku watu zaidi ya 1,600 wakipoteza maisha. Sudan Kusini ndio nchi ya hivi karibuni kuthibitisha maambukizi mapya. Ghana ambayo ina watu zaidi ya 200 wenye virusi hivi imetangaza hatua zaidi za kuwasaidia wakazi kukabiliana na janga la korona. Imetoa maji safi ya bure kwa matumizi ya umma kwa muda wa miezi mitatu ijayo. Rais Nana Akufo-Addo pia amehimiza mashirika yanayotoa huduma muhimu kama umeme na maji kuhakikisha inapatikana kila wakati, kwani sehemu za Ghana zimekuwa na uhaba wa maji katika wiki za hivi karibuni. Na wote ambao wako katika mstari wa mbele kutoa huduma za afya watapata nyongeza ya mishahara kwa 50% na hawatalipa kodi ya mapato kwa miezi mitatu. Rais wa Malawi na mawaziri wote wa serikali watakatwa mshahara kwa 10% kwa miezi mitatu ili kupata pesa ya kukabiliana na mlipuko huu. Rais alitangaza hili wakati akielezea hatua za kuzuia kudorora kwa uchumi huku nchi hiyo ikikabiliana na janga la korona. Kituo kilichokuwa kinajengwa ili kutoa huduma za vipimo vya virusi vya korona jijini Abidjan, Ivory Coast, kimeharibiwa baada ya wakazi kulalamika kituo hicho kilikuwa kinajengwa katika eneo lenye makazi ya watu. Picha zinaonyesha vikundi vya watu vikibomoa jengo, kuharibu vifaa vya ujenzi na kuiteketeza moto. Afisa mmoja wa serikali amesema jengo hilo halikusudiwa kuwa kituo cha matibabu ila la kuwapima watu pekee. Ivory Coast ina watu zaidi ya 260 waliothibitishwa kuwa na virusi hivyo, huku watu watatu wakiwa wamefariki dunia. Nako nchini Tanzania sasa kuna maambukizi mapya ya virusi vya korona baada ya Wizara ya Afya nchini humo kutangaza watu wawili zaidi kuambukizwa na hivyo kuwa na idadi ya watu 24 walioambukizwa mpaka sasa. Wagonjwa hao wawili ni wanaume wenye umri wa miaka 41 na mwingine 35. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam kwa ufafanuzi zaidi kuhusu hali ya Tanzania na baadaye Afrika kwa ujumla. Sami, kwa maelezo ya wizara, hawa wagonjwa wamepatikana vipi na kuna taarifa gani zaidi?
Naam, kama ulivyosema waziri, kwamba maambukizi yameongezeka hapa Tanzania. Hivi sasa tuna wagonjwa 24. Hii ni pamoja na wale wawili ambao walitangazwa na waziri wa afya wa Zanzibar wakati wa mwishoni mwa wiki, lakini pia wawili wametangazwa leo hapa bara, ikiwa kwamba mmoja yuko Mwanza na mwingine yuko hapa Dar es Salaam. Sasa mapema leo hii jioni hii tu actually Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza bungeni na kuelezea zaidi jitihada gani ambazo Tanzania imeendelea kuzichukua mbali na kuongeza upimwaji na udhibiti wa vitu kama hivyo. Amezungumzia juu ya nia ya serikali kuimarisha maabara katika mikoa mbalimbali nchini, mikoa kama vile Arusha, Dodoma, Mwanza, Morogoro, Mbeya. Amesema maabara za hospitali kuu hasa katika mikoa hii zitafanya kazi kwa ukaribu kabisa na maabara kuu ya taifa ili kuhakikisha kwamba upimwaji unaongezeka na hivyo kugundua wagonjwa mapema ili kwamba udhibiti pamoja na tiba ziweze kuendelea. Kwa hivyo serikali imeendelea pia kuomba wananchi kuzingatia maelekezo kama jinsi ambavyo wamekuwa wakitoa mara kwa mara. Lakini kwingineko tunaambiwa kwamba yule bilionea raia wa China Jack Ma ameahidi kutoa misaada zaidi kwa nchi za Afrika. Utakumbuka alitoa misaada ya vitu kama vile vifaa kwa ajili ya wauguzi kujilinda kwa ajili na maambukizi. Ameahidi tena kutoa misaada kwa awamu ya pili. Sasa inawezekana isisaidie sana labda kwa vitu kama vile kuimarisha vitu kama vile vitanda mahospitalini labda na dawa na vitu kama hivyo, lakini msaada huu anaotoa unakuwa na msaada mkubwa sana hasa kwa kusaidia wauguzi, watu ambao wanakutana na wagonjwa hawa moja kwa moja, kuhakikisha kwamba wanajilinda na kusaidia pia upatikanaji wa vifaa vya kupimia ambavyo ni vya msingi sana, wanasema kwa sababu vinasaidia kugundua maambukizi mapema. Kwa hivyo inasaidia kudhibiti hata usambaaji wa maambukizi, kwa sababu wagonjwa wanaopatikana basi wanakuwa wamedhibitiwa. Lakini pia tunasikia pia nchi zingine kama vile Kenya, hatua zaidi zimeongezwa kudhibiti baadhi ya mizunguko katika baadhi ya miji. Lakini pia hata Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tunaambiwa pia kwamba leo hii eneo la katikati kabisa mwa Kinshasa, mahali ambapo biashara nyingi zinafanyika, wamelidhibiti pia, kwa sababu hapa ndipo ambapo maambukizi yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba wakati tunapata taarifa njema ya maambukizi kushuka na vifo kushuka kwa baadhi ya nchi duniani, tunaona kwamba serikali bado zimeendelea kujitahidi na kuhakikisha kwamba hali inakuwa inabaki hivi hivi, kuona kwamba maambukizi hayaongezeki na vifo vinapungua pia.
Sami, tu tukirudi tu katika swala tuseme la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, wao raia wenyewe wanaendesha vipi maisha yao ama wanatizama vipi swala hili zima?
Kwa hapa Tanzania kwa kweli ukizunguka katika mitaa, kwa sababu sisi Tanzania nchi haijafungwa, watu hawajazuiliwa kuzunguka. Ukizunguka sasa katika mitaa utagundua kwamba watu kuna mwamko mkubwa sana. Ukipita saizi maduka mengi, ofisi nyingi, utakuta hata majumbani kwa mfano, utakuta pale nje wameweka ndoo ina maji na sabuni. Kwa hivyo watu wanaelekezwa kunawa na kuhakikisha kwamba mikono inakuwa safi kabla ya chochote kile. Ukifika tunaambiwa bwana, kuna maji hapo, nawa. Lakini kuna changamoto bado, kwa mfano hasa katika maeneo ya usafiri, kwa sababu hasa usafiri wa umma, unafahamu kwamba Usafiri wa umma jijini Dar es Salaam na maeneo mengi ya Tanzania bado ni changamoto. Hakuna magari ya kutosha na watu inabidi wawahi kazini, na hasa hivi sasa ambapo wamezuia msongamano katika magari, hapo ndipo pamekuwa na changamoto. Mistari ni mirefu, watu wanasubiri usafiri kwa muda mrefu, na nyakati zingine wanaposimama katika mistari hii, hata kama wananawisha mikono, kwa mfano nimeona katika vituo vingi vya mabasi haya makubwa kuna wahudumu wananawisha watu mikono, lakini wanaposimama katika mistari hii wanakuwa katika umbali wa karibu karibu sana, kitu ambacho kwa ushauri wa wataalamu wanasema watu inabidi wakae kuanzia mita 1 au hata 2 inapowezekana kabisa, kuhakikisha kwamba hawawi katika umbali ambao virusi hivi vinaweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja au mwingine. Kwa hivyo wakati mwamko upo mkubwa kwa watu wengi kuhakikisha kwamba wanajikinga na virusi hivi, lakini bado kuna changamoto hasa katika maeneo ya umma kama maeneo ya usafiri.
Naam. Ni Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, asante sana. Naam, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa safari zote za kuingia na kutoka nje ya mji wa Nairobi zitasitishwa kuanzia wiki ijayo kwa muda wa wiki 3, kuanzia Jumatatu ijayo saa 1 jioni, ikiwa ni sehemu ya hatua kali kuzuia kusambaa kwa korona. Miji mingine hatua hizo zitaanza kutekelezwa Jumatano hii. Na wakati huo huo, kuna taarifa za ndege kutoka nchi za kigeni zimeendelea kupigwa marufuku kuingia Kenya kwa siku 30 zaidi. Hii imesababisha hasara kubwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, ambao ni kitovu muhimu cha usafiri Afrika Mashariki. Kufahamu tafsiri ya maelekezo haya mapya, tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa mjini Nairobi. Fadi, karibu sana. Kuna ufafanuzi gani ambao umetolewa kuhusu kuzuiliwa kwa safari za kutoka na kuingia Nairobi?
Ilivyo ni kwamba marufuku ya kwanza ilikuwa ya siku 30 kuangalia jinsi maambukizi yatakuwa yakiendelea. Sasa kabla ya siku hizo kuisha, ndio serikali ikaonelea ni vyema kuendeleza marufuku hiyo, kumaanisha kwamba hakuna ndege za usafiri wa abiria za kimataifa ambazo zilikuwa zikikubaliwa kutoka hapa Kenya kwenda ng'ambo na pia ng'ambo kuingia. Zile ndege ambazo zinakubaliwa tu ni za abiria pamoja na zile ambazo zinatoka nchi za ng'ambo kuchukua watu wa raia kutoka nchi nyingine kuwarudisha kama vile Marekani ama Uingereza. Lakini ishara ni kwamba zikiingia hapa nchini iwe ni zinakuja hapa bila abiria yeyote, ni kuwachukua watu raia wa nje na kuhamisha.
Na Fadi, kando na hiyo kutoka kwa hilo swala la ndege, pia kuna haya maeneo ama haya majimbo ambayo pia kumewekwa marufuku ya kutokuwa nje pia kando na Nairobi, ni majimbo gani hayo?
Usafiri sasa kuanzia leo kuna marufuku sasa imepigwa kabisa ya jimbo la Nairobi, Kwale, Kilifi na Mombasa. Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta leo akitangaza, alisema kwamba usafiri wote umesitishwa kwa sababu 96% ya maambukizi yote ya korona hapa nchini Kenya ni kutoka maeneo haya manne. Kwa hivyo kuanzia leo Nairobi, usafiri wote wa barabara, wa angani na pia reli umepigwa marufuku, hata daladala zitakuwa hazikubaliwi kusafiri. Na tumeona kwanza saizi tayari kwenye mitandao ya Twitter kuna watu ambao tayari kwa barabarani, manake marufuku ya Nairobi ilitolewa tu masaa matatu kabla ya saa kufika. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao tumeona wamekwama barabarani, wanaomba polisi nafasi ya kupita, wengine tu ni kilomita 2 baada ya mpaka, lakini unaambiwa ngo, itabidi muombe Nairobi, labda saa kuwe na taarifa spesheli. Pia tumeona kwamba shirika la kudhibiti viwanja vya ndege nchini KAA tayari imepiga marufuku safari zote za ndege kuanzia hii leo baada ya amri yake Rais Uhuru Kenyatta.
Naam.
Hii ni kuhakikisha kwamba usafiri kutoka mijini hadi vitongojini ama kule mashambani uendelee kusambaza ugonjwa huu.
Naam. Naam, asante sana Ferdinand Omondi akiwa Nairobi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka hapa London. Nchini Rwanda, wagonjwa 4 waliokuwa na virusi vya korona wameruhusiwa kutoka katika kituo cha matibabu na kurudi nyumbani kwao baada ya wiki takriban 3. Wizara ya Afya ya Rwanda imesema kwamba vipimo vya mwisho walivyofanyiwa vilionyesha kwamba hawana tena virusi. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana na taarifa hii.
Wagonjwa wanne waliotangazwa kupona ni raia watatu wa Rwanda na raia mmoja kutoka Burundi. Raia huyo wa Burundi aligundulika na virusi vya korona mwanzoni mwa mwezi wa tatu kwenye uwanja wa ndege wa Kigali alipokuwa safarini kwenda Burundi akitokea mjini Dubai. Wizara ya Afya ya Rwanda Imesema kwamba wataendelea kujitenga na kuheshimu sheria iliyopo ya kutotoka nyumbani kwa siku zingine 14. Jana watu wengine wawili walithibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufanya idadi ya wanaoendelea kutibiwa kuwa watu 100. Wakati huo huo, maafisa wakuu wa serikali ya Rwanda wameamua mshahara wao wa mwezi huu kukatwa katika kuchangia juhudi za kupambana dhidi ya korona. Maafisa wa serikali wanaoangaliwa na hatua hiyo ni takriban 260. Wote kwa ujumla mshahara wao wa mwezi ni takriban dola 74,000. Wiki iliyopita fuko la fedha la kimataifa IMF liliidhinisha mkopo wa dola milioni 109 kwa serikali ya Rwanda kupiga jeki uchumi wa Rwanda kutokana na mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona.
Jambo muhimu katika vita dhidi ya COVID-19 litakuwa muda gani itachukua kupatikana kwa chanjo. Kwa sasa hakuna dawa iliyopatikana na wataalamu wameonya inaweza kuchukua muda wa hadi mwaka mzima. BBC ilitembelea maabara moja nchini Uingereza kufahamu zaidi. Hii hapa taarifa ya Chama Omar Matata.
Katika kituo hiki cha karantini mashariki mwa jiji la London, daktari anachunguza watu walioambukizwa kirusi kinachotatiza mtu kupumua. Wamepata kirusi hichi kwa kupenda, wao wamejitolea kwa kulipwa fedha, ambapo watafanyiwa majaribio ya dawa na kuchanjwa dawa hizo. Mpango ulivyo ni kuwa watu wengine waliojitolea hapa wataambukizwa virusi vya korona.
We will take healthy volunteers.
Tutawachukua watu waliojitolea wenye afya na tutawaambukiza aina fulani ya virusi kidogo vya korona, alafu tutafuatilia muda wa tiba ya ugonjwa wao na baadaye tutawaponyesha.
Huo unajulikana kama mfano wa maambukizi ya kudhibiti ya binadamu. Utapanua fahamu ya kisayansi ya virusi hivi. Waliojitolea watalipwa kiasi cha dola 3,500 na watawajibika kukaa ndani ya chumba kimoja kama hiki kwa wiki mbili.
Kwa hiyo hiki ni chumba cha watu wetu waliojitolea watakuwa wakikaa.
Hiki sio chumba kikubwa. Baadhi ya watu wanaona ugumu gani kukaa chumba cha ukubwa huu kwa wiki mbili.
Kwa baadhi ya watu ningesema kuna changamoto. Kwa hiyo tunafuata utaratibu mkali wa kuchunguza ili kuhakikisha kuwa wanafaa.
Inasaidia kufuatilia kwa haraka uendelezaji wa dawa za kupambana na virusi na chanjo. Kwa hiyo inaharakisha jitihada za kufahamu kama dawa hiyo itakuwa na thamani au hapana.
Dawa ya kuchanja inaelekea ndiyo jawabu tu kwa janga hili la dunia. Utafutaji wa jawabu hili umeunganisha pamoja jumuiya ya wanasayansi duniani kote.
Ni mapambano dhidi ya virusi hivi, sio dhidi ya wenyewe kwa wenyewe, na kuna jitihada kubwa ya kutengeneza dawa mpya ya kuchanja dhidi ya ugonjwa huu.
Na sasa tunashuhudia majukwaa kadhaa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelezwa kwa muda wa miaka kadhaa, ghafla yakileta matunda na yakifanyiwa majaribio. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, hatuna cha ziada. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku mwema.